Shokati
Ni katika sehemu ya pili tuko na Mbena Babalao Movie Studio. Anapatikana Dar es Salaam pale Toangoma. Ofisi ya kwanza inapatikana mtaa wa Sako na ya pili inapatikana mtaa wa George.
Kile
Huu ni muuzaji wa movie zote mpya kuanzia siku ya Jumatatu na Jumanne. Unajipatia zile movie zote HD kali kabisa, single movie pamoja na season. Lakini pia na flash disk, memory card, CD empty, DVD empty.
Simba baba
Kwa bei nafuu sana na bure kabisa. Namba za simu ziko hapo, mpigie simu kuweza kupata huduma kwa wakati. Wanamuita Mbena Babalao Movie Studio. Na huyu hapa ni the king himself kama kawaida kutoka Full Respect Family. Tunazidi kusonga mbele na sehemu ya pili. Wanaita ICERDE. Yeah. Ni ndani. Insider. ICERDE. Ni shida. Twende sambamba pale tulipoweza kuishia kuweza kujua ni yapi yatakayeweza kujiri.
Kisha kuwasha cheza kama monkey, kunjo kidankidangi, tumewachapa akishomoki kimewanasa na tapa tapa
Wacha. Ni kwere. Hapa sasa. Katika sehemu ya pili alitoka ofisini kwa Kamishna Yusuf akiwa na hasira sana. Ghafla alipigiwa simu na mama yake. Lakini muda wa kupokea simu kwa mawazo hakutaka. Atamwambia nini mama yake? Na mama yake pia alikuwa na furaha kuweza kumuona mwanaye kuweza kuwa ni askari wa polisi sasa. Kazi hakuna. Hii ni wiki moja kabla ya graduation ya Police Academy, kutawazwa ama kuapishwa kula kiapo kwamba wataweza kutumikia taifa la Turkish ama Tak. Ni Istanbul ndio tupo leo. Wanamuita Sarp ICERDE. Mwamba alikuwa na mawazo mazito, hata kwenda nyumbani kwa muda ule ilikuwepo ni ngumu, akiwaza ni kipi cha kuweza kufanya baada ya kuweza kufukuzwa kazi. Kwa nini anafananishwa na baba yake? Kwamba mtoto wa nyoka ni wa nyoka tu. Kahaba hawezi kuzaa askofu, atazaa kahaba mwenzake. Lakini hata shujaa huzaliwa gesti mzee. Ni shida. Hakuna simu aliweza kuipokea. Ulikuwa ni wakati wa mawazo mno. Aliamua kuelekea zake nyumbani tu majira usiku.
Sarp abi.
Sapu bro.
İyi akşamlar bey.
Nakuaje jamaa? Njoo tupate bia kwa pamoja. Anambia hapana, achana naye ni polisi. Anambia hapana, huyu jamaa yuko upande wetu, alafu ni mtu mzuri sana.
Oğlum niye açmıyorsun telefonu?
Kwa nini upokee simu yangu?
Sessizdeydi ya.
Niliweka silent. Sikuweza kusikia.
Devam etsek.
Twende juu.
Açma.
Una njaa?
Ne konuştunuz? Ha, merak ediyorum.
Mlizungumzia nini huko wewe na director? Nataka kuweza kuelewa. Hakuna chochote. Kivipi?
O iş daha belli değil.
Ameshaweza kuweka katika timu yake, anaambia hapana. Bado ni ngumu kidogo.
Sana bir sürprizim var şimdi.
Unanishangaza kidogo, hebu subiri.
İşte.
Mama kamletea vazi lake la uaskari.
Giy de bir görelim.
Jaribu kuweza kuvaa niweze kuangalia ni size yako inakuaje, vile inavyoweza kufiti.
Kim sıkıldı?
Nini kimetokea? Mbona kama una hasira? Kitu gani kimeweza kukera?
Ne oldu yavrum? Anlat.
Nini kimetokea mwanangu? Naomba uweze kuniambia.
Ne?
Ha bizim mezuniyeti 2-3.
Graduation wameipostpone wiki 2 mpaka 3.
Güzelim.
Ndio jambo ambalo linaweza kufanya uweze kuwa na hasira. Nilimsubiria kijana wangu mzuri kwa miaka yote, sasa hizo wiki 2 3 si zinaenda tu chapu. Mama,
Babamla ilgili konuşmayı sevmiyorsun biliyorum.
najua upendi nizungumzie swala la baba, lakini nataka tuweze kuliongelea kwa sasa. Kitu gani kilichoweza kupelekea mpaka uweze kuzungumzia hilo jambo? Unataka kuweza kujua nini kuhusiana na baba yako?
Sence ben
Je, mimi ni kama baba yangu?
Ağzından yel alsın.
Hebu futilia mbali hiyo kauli.
Dürüst.
Kukuweka wazi, wewe ni mtu mzuri na una moyo mzuri.
Sen çok iyi.
Huwezi kufanana naye hata kidogo.
gerçekten bilmiyor muydum babamın yaptığı işi?
Allah
Huenda umjui baba yangu, namfahamu vizuri. Alikuwa ni driver wa truck,
Ya bilseydin,
na kama ukiweza kujua hili
ona rağmen anlayış gösterir miydin?
bir katil
utaweza kumuelewa vipi muuaji? Kamwe siwezi kumuelewa mtu kama huyo ambaye ameweza kusambaratisha familia za watu wengi mno.
söndürmüş.
Siwezi kumuelewa muuaji. Ila wewe ni tofauti na yeye.
Yani
Wewe ni mwanangu, hauko kama baba yako,
asla onun gibi olma.
na kamwe huwezi kuwa kama yeye. Anapima maneno ya mama yake na maneno ya kamishna Yusuf. Jambo analikumbuka ile kipindi yuko mtoto anacheza mpira na babake. Baba nipe mpira, anaambia acha ujinga.
Efendi.
Usipambane kwa ubaya kwa kuhitaji kuweza kushinda. Pigana uweze kupata kitu. George kwa mpira. Siku hiyo nyumbani asubuhi wanacheza na mdogo wake wa kiume. Paza za polisi zilitimba hapa. Huyu mzee wanamuita Mereti. Ni kipindi cha nyuma. Polisi waliingia hapa nyumbani. He, watoto walishangaa. Kulikoni?
Metin Yılmaz.
Wewe ndio unaitwa Metin?
Her şubeden geliyoruz. Celal Duman'ın emriyle adam vurmaktan tut.
Upo chini ya ulinzi kwa kuweza kufanya mauaji ya kuweza kuondoa raia 8.
Komiserim neden?
Kwa sababu ni mtumishi wa Aslal.
İçinde bir adamdır o.
Jamani, mume wangu ana makosa.
Yemediği halt kalmamış. 8 cinayeti var kocanın.
Kahusika na mauaji kuweza kuondoa watu 8. Wanamuita Metin.
Bana neden susuyorsun?
Ongea kitu Metin. Mbona uko kimya? Waambie kwamba ni uongo.
Konuş.
Zungumza. Alikaa kimya. Msimpeleke babangu popote. Mwacheni babangu hapa.
Al şu çocuğu kadın.
Sogea kijana.
Oğlum sakin ol. Bir şey.
Mzee alimwambia mwanae kwamba usio na wasiwasi. Nitarudi muda si mrefu mwanangu. Sapu usijali. Nakuahidi kwamba nitarudi. Lakini weka ulinzi kwa mama yako pamoja na mdogo wako mpaka nitakapoweza kurejea. Wewe ndo tumaini langu la pekee. Mzee wakati anaingizwa kwenye gari akaambia baadaye mtakuja kuweza kuomba msamaha kwa sababu hamjui ni mtu gani mnaweza kudili naye.
Sen kötü bir adamın oğlu olabilirsin. Ama unutma ki
Huenda ni mtoto wa mtu mbaya, lakini si chaguo lako, ila wewe haupo kama yeye.
bir daha hiç görmeyecektik. Mecbur kalmasaydık o gün.
Toka siku ile sikutaka kuweza kuonana uso wake tena. Aligeuka na kuna picha alikuwa akiweza kuitazama pale ndani. Kitazama picha ambayo alikuwa akiweza kucheza na mdogo wake utotoni. Huyu mdogo wake yuko wapi kwa sasa? Sap, tafadhali tuweze kucheza mchezo wa kujificha. Tayari bado, si unajua.
Bir kere oynayacağız.
Ni mara moja tu. Kaambia poa, hakuna shida.
Ve
Funga macho.
sesini çıkarma. Yoksa
Usipige kelele kwa sababu nitaweza kujua ni wapi ulipoweza kujificha. Kwa hiyo nyata kimya kimya ukajifiche, nikutafute. Saa 1 mpaka 20 kuna jamaa alikuwepo hapa.
6
Jamaa ana tabia kuweza kugonga gonga pete yake sana. Akawa anamwangalia sana huyu mtoto. Wanamuita Umuti.
10.
Dogo anahesabu kafika 10, 11, jamaa akaamua kuweza kupita na mtoto, akaambia kaa kimya. Ukipiga kelele atakupata. Akamuiba huyu mtoto. Sijui kwa lengo gani. Sap sasa anageuka kumtafuta Umuti, kajificha wapi? Kumbe mdogo wake tayari kashaweza kukombwa.
Nerede olduğunu
Najua ni wapi ulipo. Nimekupata. Anafika Nemte akapata mashaka.
Umuti haonekani.
Umut.
Katafuta kwa muda mrefu.
Tamam sen kaz.
Umuti, jitokeze sasa, umeshinda.
Umut.
Umuti.
Nerede?
Ndio anagundua kwamba Umuti tayari hawapo naye tena. Kapotea, kaibiwa, haifahamiki. Alitafuta kila mahali. Umuti! Umuti! Umuti jitokeze. Ndio ikawa ni mwisho wa kuonana na mdogo wake Umuti. Yote ni mambo anayakumbuka sasa.
Biliyorum. Sen hep...
Najua unajihukumu mwenyewe na kujilaumu, lakini huna haja ya kuweza kujilaumu mwenyewe.
Ama seni hiçbir zaman
Hata mimi mwenyewe pia sikulaumu wewe, huna makosa yoyote.
sen de kendine yapma bunu artık.
Usifanye hilo kwangu na usijiumize mwenyewe. Hakumwambia ukweli mamake kinachomsibu nini. Siku alimfuata mzee Sero wakimwambia Umuti amepotea, tumemtafuta hatujafanikiwa kumpata.
Yapabilir.
Usilie,
Olmuş artık.
Bakmadığımız
kilichotokea kimetokea. Ndivyo mzee alivyokuwa akiweza kuzungumza kwa shortcut. Polisi pia wametafuta bila mafanikio.
bir şey.
Unanisikiliza mimi lakini Metin, fanya kitu tuweze kumtafuta mtoto wetu.
Bul Umut'u.
Anaambia mwanamke ni kichaa. Nitamtafuta vipi huyo mtoto angali nimekaa hapa?
Uğruna hapis yattın Celal'e olsun.
Wasiliana na Selali. Anawezekana kuweza kufanya kitu. Wewe ni mtu wake wa karibu, ni rafiki yako yule. Selali ana nguvu, ana pesa.
Celal'i bul.
Sio unakaa kimya. Tuweze kumpata mtoto wetu. Ambaye sikiliza.
Gözünüzü açsan
Usizungumzie swala la Selali kwa sasa hapa. Kuna macho ya watu wengi, fungua macho. Angaika, tafuta, uweze kujua mtoto yuko wapi na usilielie kama mwanamke mbwa mkubwa wewe.
yapabilirim ki ben?
Mimi nitafanya nini? Nyote ni vichani au unataka kunichanganya? Upuzi nini? Hakuna mtoto hapa. Niacheni mwenyewe, toka hapa.
Allah'ından bul Metin.
Metin, nakwambia laana Mwenyezi Mungu itaweza kukupiga wewe. Na sihitaji kuweza kuona ukiwa hai au umekufa. Sintokuona tena. Twende mwanangu. Wakawa wanarejea nyumbani, pasi hata polisi ilifika.
Bir haber mi var?
Kuna habari zozote? Mmempata mwanangu? Sapo alipozwa na polisi akamwambia mama, samani, inabidi tuweze kuonyesha hichi. Nini?
Bu gömleği sahilde bulduk da.
Ningu t-shirt ya mtoto wako iliweza kutanika ufukweni ikiwa na damu, maskini ya Mungu. Basi alijua Umuti biashara imeisha. Mama alilia sana. Ndizo taarifa za polisi. Shati ya Umuti imekutanika ufukweni ikiwa na damu. Mwili haujakutanika, kuashiria kapoteza maisha.
Kardeşin hep
Ndugu yako yuko hapa hapa ndani, ICERDE inside.
zaman kaybetmedi.
Hatujampoteza.
Sen de şu üniformayı giyip mezun olduğunda.
Siku unaweza kuvaa uniformu yako katika graduated, basi nitaweza kuona watoto wangu wawili. Ilikuwa ni kauli ya mama.
Tamam mı yavrum benim?
Alimkisi mwanae, lakini mtoto sio polisi tena. Sasa tuje katika wiki yenyewe ya majanga. Director Yusuf. Yeah. Ndivyo alivyotimba kwa mkwara wa tara, akapiga chuma juu. Yusuf alipoza askari polisi wote wawe wapole, sio akafanya chochote. Ndipo mama na surprise kuweza kumuona Sap. Mbona kamkamatia mkubwa wake tena bastola. Kulikoni? Kuna dogo alikuwa akiweza kutazama ile tukio. Inaonekana anamjua sana Sap. Tutajua historia yake baadaye. Weka silaha yako chini. Weka silaha chini, anaambia tulieni, kuweni wapole. Hilo halihitajiki. Tulieni. Weka silaha chini. Sap, mama alikuja.
Anne ne işin var burada?
Mama anafanya nini? Sogea hapa. Weka silaha yako chini mwanangu tafadhali.
Anne karışma dedim çekil.
Mama unachanganya mambo, sogea hapo Sap, umechanganyikiwa, rudi katika hali yako, funga mdomo.
Niye, niye, niye?
Kwa nini unafanya hivi? Kwa nini?
Şerefsiz.
Anasema huyu mwanaharamu huyu amenifukuza mimi wiki moja kabla ya promotion.
Hafta kala babam bizi
Kisa baba yangu hataki mimi niweze kuwa polisi, anaambia cha upuuzi. Inabidi uweze kujielewa, weka silaha yako chini kwanza.
Sana bu iş burada bitmez.
Nilikwambia kwamba hili jambo halitaweza kuisha kirahisi. Mama kavuta bomba na kujinyoshea mwenyewe. Kama kweli una nia ya kuhitaji kuweza kumuondoa huyu, nipige risasi mimi. Kwa nini unataka kuweza kutusambaratisha sisi? Nakuomba mwanangu, sina mtu yote naweza kumtegemea, nimebakiwa na wewe tu. Kwa nini unataka kuiharibu hii familia? Mama, sogea. Sawa.
Bas.
Pull trigger kwangu.
Bas et.
Nitandike risasi. Nipige risasi. Kama umeamua hivi kuivuruga hii familia, nipige risasi. Mama ni mama tu. Alimwangalia Yusufu kwa hasira. Kwa nini hakutaka aweze kuwa polisi? Kwa nini anamfananisha na babake? Alijisalimisha, walimdandia. Ni kosa la jinai. Sapo nakamatwa. Yusufu alisogea.
Bir daha gün
Mwanaharamu wewe, huoni kabisa kwamba huu ni mchana?
Götürün şunu.
Utakuwa na muda mrefu sana wa kuaso. Alikamatwa akatupwa ndani. Nini kinafuata katika sehemu ya tatu? Mwisho katika sehemu ya pili wanaita ICERDE Inside ama Insider. Huyu hapa ni the king himself, kumbuka ni kutoka Full Respect Family. Sijajua maisha yake yatakuwaje au kahukumiwa miaka mingapi. Tusubiri na tuweze kuona katika sehemu ya tatu. Bye bye. Kuna shughuli nzito mno na kuna mafumbo bado tupo nyuma ya pazia. Kuna mengi siweza kuyafahamu, na pindi ukiweza kuyafahamu unaweza ukasurprise. Mimi naamini everything is a surprise. Ni shida. Tukutane katika sehemu ya tatu. Hapa ni mwisho katika sehemu ya pili. Wanaita ICERDE. Itaje vizuri, ICERDE. Ha. Here we go.